Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo niko na mshikaji rafiki wa muda mrefu sana, miaka mingi na tangu anaanza hizi aso za kuimba tunamuona vile hapa sawa hapa vipi, tunawekana sawa. Mambo Linex?
Ase, napaswa kumtukuza Mungu kwa ukubwa sana sana, kwa sababu hata hapa tulipo ni kwa neema ya Mungu wa Isaya na Yakobo na Ibrahim.
Unaendeleaje?
Namtukuza Mungu, kwa salama.
Unajua wakati unakuja hivi unakuja kama kidogo mguu na kama unachechemea, kuna shida yote umepata?
Mguu ulivunjika, unajua ukishavunjika hauwezi kuwa kama ulivyokuwa zamani.
Na nini ulipata shida gani? Ulivunjika na nini labda?
Niliumia kwenye kazi, nilikuwa kwenye eneo la kazi. Yeah.
Hebu naomba tuende kidogo. Unajua hapa juzi kati hapa kuna video ilitrend watu wakasema muda Linex mbona kama analia, ana tatizo gani? Kuna kitu kimempata. Yaani video ikazua maswali mengi sana kwa watu.
Pale mimi nimetoka kupata ajali pia. Nimetoka kupata ajali, nafika Mlimani City nataka kubadilisha nguo kwenye gari. Napiga simu na Baba Levo, muda wangu wa kuperform umeshafika na nimeshachukua hela yake na unamjua mdomo wake. Kwa hiyo nimeshuka pale. Naenda kufanya interview, sijaifanya kitu chochote. Hata kunawa uso. Nimetoka kubilingita hivi mara mbili, wap wap wap. Na makovu humu kwenye mguu wangu wa kulia ukote nina makovu.
Ni ajali ya gari?
Eh.
Kwa hiyo ilibidi upande hivyo hivyo.
Kazi. Nikaenda kufanya kazi. Sababu mimi sipendi maneno. Mimi na tabia za kiume.
Kwa hiyo pale ilikuwa bado unalia ile mambo.
Pale nimetoka kupata ajali, nimebiduka mara mbili wap wap wap. Yeah.
Basi watu wakatafsiri tofauti.
Naendesha mimi good enough. Mimi siwezi kumzuia mtu kunijudge. I'm okay with that. Ukinijudge ni sawa. Kwa sababu labda wewe ni Mungu, umepewa Mungu kukupa mamlaka ya kujaji watu wengine. Umeelewa? Siwezi kujua kwa sababu gani wewe unaweza ukiona mtu ana mamlaka ya kuweza kujaji maisha ya mtu mwingine au kumjaji mtu mwingine. Mimi kwamba labda Mungu amempa mamlaka ya kujaji watu. Kwa hiyo unamwacha aendelee kujaji watu. Unaendelea na maisha yako. Unanielewa?
Basi watu wakajua labda kwanza kuna kitu gani kimempata au labda watu wengine wanaona kuna muziki unajua unapanda sometimes unashuka, wakahisi labda kuna tatizo hilo, lakini kumbe maskini ulipata ajali. Pole sana.
Nashukuru. Muziki ni kama maisha tu. Umeelewa? Muziki ni kama maisha mengine ya kawaida. Kuna saa unakuwa juu, kuna saa unadondoka, unajitafuta tena. Ndio hivyo hivyo, ndio maisha ya jinsi yalivyo.
Well, next kuna kipindi katika muziki ulidondoka kidogo ukainuka tena ukaendelea na maisha.
Mimi siwezi kukataa kwamba sijadondoka. Yaani ambacho mimi nikwambia mimi nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda wangu. Ndio maana mimi sina njaa. Asa wakati watu wananijaji vitu vya kipumbavu, ndio wakati ambao mimi huwezi amini, wakati mimi naingiza hela nyingi kuna vitu sijafanya. Lakini wakati mimi naingiza hizi pesa ndogo ndogo kwenye wakati ambao siko juu hivyo, ndio nimefanya vitu vya balaa. Na nyumba pale Kigoma mama yangu pale balaa kabisa. Yaani ndio nafanya hivyo vitu kwenye wakati ambao napata hela za kawaida. Nimetia kijengo pale balaa kabisa.
Kwa hizi hela za kawaida.
Hizi hela ndogo ndogo najipatia zangu, najiungiaungia zangu. Kwa sababu nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda, ndio maana nikiimba Moyo Subira leo hii hapa unaikuta watu wanaimba, nikiimba sijui, si umeona hapo nilikuwa naimba.
Kwa hiyo muziki wako ulifanya ulitrend, lakini ingekuwa kama sasa hivi.
Nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda. Na sasa lakini bado niko. Sababu na energy na record nafanya na kila kitu nafanya. Na record. Yeah, kwa hiyo mwakani akipenda Mwenyezi Mungu, mwakani na vitu viwili muhimu kwenye maisha yangu ambavyo nitafanya. Nitatoa album, nitafunga ndoa.
Utatoa album na kufunga ndoa?
Nitatoa album na nitafunga ndoa mwakani akipenda Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo kwenye kufunga ndoa, kama sikumbuki kwa miaka ya nyuma kidogo ulikuwa na mpenzi wako mzungu, sijui ndio huyo?
Hivyo vitu achana hivyo vitu. Sitaki kuzungumzia huyo mtu huyo.
Kwa hiyo huyo unayefunga naye ndoa yuko ndani ya Huyo mzungu?
Ashakufa huyo nadhani itakuwa. Sina taarifa kina atakuwa ashakufa. Kwangu mimi moyoni mwangu mimi yani ashadedi. Mimi sipo huko.
Kwa hiyo sasa hivi kuna mwingine.
Yeah. Na mwanamke wangu ambaye nampenda, amenizalia mtoto na mtoto anaitwa Ian na naishi naye ni mwaka karibia watatu tunaishi pamoja. Kwa hiyo nataka kufanya jambo la kumpendeza Mungu na wazazi wangu pia na wazazi wake na watu. Kwa sababu wanasema kinachompendeza mzazi umpendeza Mungu pia.
Yeye
Kwa hiyo I'm sure kabisa 100% nitakapokamilisha kufanya jambo ambalo nimeplan kufanya ambalo ni kufunga ndoa na mke wangu Mama Ian, Mwenyezi Mungu, wazazi wangu watafurahi, Mungu pia atapenda. Na hata watu ambao wananipenda watapenda pia.
Huyu ambaye ndo mke wako mtarajiwa ni yuko kwenye mambo ya muziki au hayupo kabisa?
Wewe. Sijui hata kama ana Instagram kwanza. Hana time kabisa.
Na kwenye hebu nimuone. Oh, Unavyonivuta wewe bwana.
Ni mimi ndo nijishobokesha kumposti siku ya birthday yake.
Wewe ndo ulishoboka. Alafu ana Instagram.
Lakini si, hana time. Hana huo muda. Mama E hana time kabisa. This is Mama E.
Kwa kweli hongera. Hongera ndo mama hii.
Ndio.
Hajai kuwa misi huyu.
Hajawahi kudina wa upuzi. Hajawahi kudina upuzi wowote unajua mambo kwenye industry hajawahi. Wala hana time.
Na wala hatarajii.
Hana time.
Wanasema kwamba wenyewe wanamuziki ambao ukiwajua nguli ambao wameshapita wanaogopaga sana kuoa. Wanasema wakioa na muziki wao ndo kama unaisha.
Sijui. Kila mtu anajua sababu anafikiria. Nisioe kwa sababu ya muziki. Yaani nisifanye jambo la kumpendeza Mungu kwa sababu ya muziki. Aliyenipa sauti ni nani sasa?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kwani nisifanye jambo la kumpendeza Mungu?
Basi mimi na hongera. Na mwakani najua tukizungumza na maana ni kesho tu, kesho ndo mwaka unaanza.
Sijajua itakuwa ni tarehe ngapi, itakuwa ni miezi ngapi, kwa sababu ndo niko kwenye mchakato na nini. Januari, kwa sababu tayari ni mtu naishi naye. Januari hii akipenda Mungu nitaenda kutoa mahari na ndo nitaanza sasa vita zangu jinsi ya kupiganisha mpango wangu. Yes.
Salma bwana, unaona kama umeimba Salma bado watu wakainuka wakaipenda. Hiyo unafikiri kwa nini?
Nimekwambia nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda wangu. Kwa mfano mimi nimeanza kuimba mambo ya mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, sina mke. Nimeanza kuimba sijui mama Halima sijui nini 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 moyo sijui ningekusii sijui rudisha moyo wako nyuma sijui nini, sina mke sina mpenzi. Lakini nilikuwa naimba hivyo vitu. Sijui stress yoyote ya mapenzi, najiimbia zangu.
Ulikuwa unajiimbia
Kwa hiyo nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda na ndio maana mpaka leo siwezi kukosa riziki. Siwezi kukosa riziki, ni uongo.
chochote kinapatikana na familia wanaenjoy.
Familia yangu inaishi, mamangu anaishi bie, umeelewa? Mimi pia naishi bie. Nashukuru Mungu. Lingi.
Hilo limeisha. Yaani mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumehama sehemu, tumezunguka, yani tumezunguka. Yaani ananizungusha tu hapa. Yaani tukikaa kijiwe hichi tunazunguka na lini. Sijamuelewa matatizo yake. Yaani tumehama hapa.
Kuna kitu labda nataka niongee pia.
Yaani
Bwana, inabidi nyinyi Global bwana, inabidi mimi nishukuru sana. Unajua Global ni moja kati ya media ilinitengenezea platform, kwa sababu nakumbuka mara yangu ya kwanza naanza sio kuperform tu. Yaani nakuwa na uwezo wa kwenda kwa producer kumwambia mimi ni mwimbaji, na akawa na akapata tension, yani akawa na attention, yani au tension ya kutaka kunisikiliza ninachokiimba. Ni baada ya kuonekana kwenye gazeti la Risasi.
Na baada ya kutuimbia tukaenda kwenye vipati vya office.
Kwa hiyo kusema kweli, kwanza nimshukuru pia mzee wangu mzee Stambuli. Mwenyezi Mungu ambariki sana mzee wangu. Yule ni mzee wangu, ni mtu mwema kwangu, ni moja kati ya watu walitengeneza platform yangu, lakini pia siwezi kuacha kumshukuru Shigongo na wafanyakazi wote wa Global wa miaka ile, ukiwepo wewe Sister Imelda. Nikisipowashukuru ni uongo.
Kabisa.
Unajua wao wanasema hivi, ntausabi mana bikeyi bose dusabimana vyenshi. Yaani maana yake hamna mtu anamuomba Mungu vitu vidogo. Kila mtu anamuomba Mungu vitu vikubwa. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaona mkachukulia kawaida kwamba labda mlifanya tu kitu cha kawaida kwa sababu nyinyi media na nini na nini, lakini ile kitu iko kwenye moyo wangu na sitakuja kusahau. Namshukuru pia mkurugenzi au bwana Shigongo, yes, kwa sababu nakumbuka nilialikwa pia kwenye party, nimekuja for the first time, ilikuwa Bagamoyo eh?
Bagamoyo.
Nimekuja Bagamoyo nikaperform wimbo ambao hata hamujui, lakini acha mluke bwana.
Tulicheza.
Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Yes.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri nashukuru tumemaliza interview kama nilivyokuambia. Yaani tulikuwa tunazunguka, ananizungusha tu Linex. Sijaelewa.
Hapa na haraka zangu naenda zangu hapa, naenda airport chap, naenda zangu Mwanza.
Haya bana, asante Linex. Haya, haya.
Ndio maana unaona na mawenge.
Haya mpenzi mtazamaji wa Global TV, naomba tumemalizana na Linex kama nilivyowaambia, tumefanya interview nzuri lakini ilikuwa ni kuzunguka zunguka, lakini mwisho wa siku.
Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.